Benjamin Mkapa ni kwamba ni rais wetu ambaye alikuja kipindi ambacho tumeingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Sasa mfumo wa vyama vingi ulikuwa bado haujaeleweka na ulikuwa mpya katika nchi yetu, lakini yeye ndiye alipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wakati ule katika mfumo huu. Ilikuwa ni challenging, lakini kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa kufanya kazi kitaifa, kimataifa. Kwa kuwa hakuwa ni kwamba mtu ambaye alibabaika. Kwa hiyo aliendesha ule mfumo mpaka akatubeba katika miaka 10 ya kipindi ambacho alikuwa rais. Lakini mimi nilifanikiwa kufanya kazi naye kama waziri kwa miaka mingi ambayo ilianza. Sasa mimi nilikuwa waziri kutoka mwaka 83, lakini yeye alikuwa tayari katika serikali. Nilimpokea yeye, alikuwa waziri wa habari, mimi nilikuja kumpokea baadaye. Nilikuwa waziri wa habari baada yake yeye, na alafu alitumia muda mwingi sana kuwa waziri wa foreign affairs kabla hajakuwa rais. Kwa hiyo alipokuwa rais, nadhani kwa sababu ya uzoefu wake kufanya kazi sana na Mwalimu, na Mwalimu nafahamu alikuwa down to earth katika ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo hata yeye aspirations zake zilikuwa za kuona wananchi wanaondoka katika hali ya maisha magumu, na kama alivyokuwa si mtu wa kusema sana, lakini alikuwa mtu zaidi wa vitendo na mtu ambaye alikuwa pia na msimamo jambo lake, atakusikiliza, atakusikiliza, lakini akiliamini basi ndiye analishika kwa nguvu sana. Kwa hiyo alikuwa pia ni mzalendo wa kutosha katika nchi yetu.
Tunaona katika bunge lako ulikuwa ukiwasa sana wabunge hasa vijana ambao kidogo walikuwa wanakengeuka, walikuwa hawana maadili mazuri. Lakini kwa Benjamin William Mkapa, viongozi wa sasa hivi hasa vijana ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole na kusemwa mara nyingi, wanapaswa kujifunza nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametutangulia mbele zake?
Uzuri rais marehemu wetu ameandika kitabu, na ukisoma kile kitabu chake ni historia yake. Alianza naye alikuwa kijana mdogo sana sana kabisa, tena wakati wa hata uhuru ndio tumeanza kupata. Kwa hiyo mimi kila siku naamini kusema hawa ni vijana sana kushika madaraka, tunakuwa si kweli, ni huruka ya mtu, kwa sababu hawa viongozi wetu wa mwanzo walikuwa wadogo sana walipochukua madaraka. Kwa hiyo tunachoasa na hawa nao, wa kwanza kabisa wachukue uzalendo, pili kufahamu siku hiyo hiyo umeingia, kwa kweli utashindwa toka siku ya mwanzo. Sasa mimi nasema vijana kwamba ni vijana wagombee, mimi sioni tatizo, kwa sababu wote sisi tuliingia vijana sana sana. Kwa hiyo sio tatizo vijana wa leo kuanza kuingia katika madaraka, sio tatizo kabisa. Tatizo ni kwamba unakuwa na mhemko, hujui, husikilizi, huanzi nyuma kuliko toka ukasoma, maana historia. Sasa Ben Mkapa Mungu alivyomjalia ametuandikia kitabu kile cha mtu yote kijana anataka kuongoza asome kile kitabu, asome, kinaeleza kabisa maisha ya kawaida, simple life, utii, bidii, kufanya nini, na mpaka unafika mahali na wewe unatengeneza jina lako, kwa sababu umekuwa unafuata systematically, si unarukia kule mbele alafu huku nyuma umesahau. Ndio hicho tu. Mimi nasema vijana wachukue madaraka, lakini utulivu na kuelewa. Sisi wenyewe, mimi nilikuwa mbunge wakati nimetoka tu shuleni, never worked. Mimi sina refaili katika serikali, lakini sasa nimefika pale nimeshindwa, niko mimi mbunge 6 months sikufanya kitu, ni kusoma tu na kuelewa watu wanafanya nini, na wewe ukifanya usikose. Kwa hiyo na hichi ndio tunaomba vijana wachukue madaraka, na tunapenda sana, lakini wasome, wajifunze, wawe watulivu, sio kutaka kuruka ngazi. Hiyo sio, haiwezekani kwenda systematic.
Mheshimiwa Makinda, tunajua pia katika kitabu cha Mheshimiwa Mkapa alisema pia kuna baadhi ya sehemu anakiri kwamba alianguka, vitu havikwenda kama alivyotarajia, lakini aliomba kama radhi. Hii unaizungumziaje?
Hata Mwalimu alifanya hivyo hivyo, kwa sababu haya mambo yanaendeshwa na binadamu. Unachokiona wewe pengine sicho matokeo sio hivyo. Maana kunapoona wewe ni sehemu ndogo unayokuwa nayo, lakini kumbe ukubwa wa wengine wanaona zaidi kuliko unavyoona. Halafu yana matokeo unaweza kuta ulichokuwa unafikiri kikawa sicho. Na kama ulikuwa na njia njema ndio huoni vibaya kusema jamani, I thought ningefanya hivi, kumbe kimetokea hivi. Hata Mwalimu alisema. Hata Mwalimu alikiri udhaifu. Wote sisi tunakiri udhaifu. Sio kama ulivyofahamu mahali ulifanya 100%, kuna vingine ulifanya ovyo. Sasa na wenzao wakikukosoa ni vizuri.
Na labda mheshimiwa, kwa kumalizia kabisa, kwenye utawala wake wa miaka 10, jambo gani kubwa kabisa unalikumbuka la Mkapa?
Mimi wakati huo nilikuwa regional commissioner wa Ruvuma kwa miaka yake 5 ya mwanzo. Kitu kikubwa sana, uchumi wa kilimo ulisimama sana. Ulisimama sana kipindi hicho. Sasa sisi tunakumbuka kule korosho na tumbako na kahawa Tulisimamia, tulikwenda sana. Of course kingine ambacho waliwafanyia nchi hii, sisi tulikuwa tunajua hatuna kiwanja cha mpira cha kimataifa. Nadhani yeye peke yake ndiye alikuja kajenga baadaye, lakini kwa ujumla wake ule msimamo na kuwa muwazi, maanake unapoongoza watu wafike mahali wakuelewe wewe kiongozi wao hasa unataka nini, ndio unaweza kwenda nao vizuri. Sasa kwa ajili ya kuwa uwazi na consistency yake alifanya watu wengi waweze kumuelewa na kumheshimu sana katika kipindi chake chote.
Labda Mama Anna Makinda, kuna watu wanamchukulia Mkapa kama mwalimu, kuna watu wanamchukulia kama baba kwa sababu aliolea kisiasa, lakini pia wewe unasema ulimpokea kwenye wizara ambayo yeye alitangulia, wizara ya habari. Kwako wewe kwenye uongozi, Mkapa ni nani?
Kaka yangu mentor, alikuwa mentor wangu na sisi, kwa sababu mimi ni kama niliingia uwaziri baadaye sana. Kwa hiyo ilikuwa lazima pia tujifunze kwa wenzetu ambao walikuwa tayari wamefanya kazi vizuri zaidi kabla ya hapo.
Mara ya mwisho ambayo ulipata fursa ya kuzungumza naye, labda ulizungumzia nini?
Asante mtangazaji wa ITV, ni matangazo moja kwa moja kama ambavyo nimekuambia, tupo hapa nyumbani kwa Benjamin.
Mara ya mwisho ni juzi. Juzi tulipokuwa Dodoma kwenye msiba wa marehemu Lusinde. Tulikuwa kanisani, alitoa maelezo yeye kwamba marehemu Lusinde waliwahi kuwa wako karibu sana, kwamba yeye alipoanza kazi kama district executive alikuwa amepelekwa Dodoma na akawa chini ya waziri marehemu Lusinde ambaye alikuwa ni waziri wa local government. Mke wake huyu ndiye alikuwa secretary wa Lusinde. Alisema kanisani, alafu hatukuongea kingine zaidi. Lakini nilimuona tu mtu mwenye afya, sikutegemea kama leo anaweza kuwa marehemu kwa kweli. Sikusikia habari ya kuumwa kwake.
Kwako binafsi, kwa maneno matatu tu, utamkumbuka kwa yapi?
Namkumbuka kwa mcha Mungu, mkweli na muwazi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Anne Makinda ambaye ametoka kuzungumza na waandishi wa habari na tumezungumza naye leo ili ametupa hisia zake kuhusiana na Benjamin Mkapa. Lakini hapa tunaona viongozi mbalimbali wameweza kuingia, lakini tunamuona hapo waziri, tumemuona.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.